Ndugu wanahabari, shauri la rufaa lililokuwa limeletwa na mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na Ester Matiko limetolewa hukumu hatimaye, na kama mlivyosikia limetupiliwa mbali na mahakama. Yamesikitishwa na tabia ya mkurugenzi wa mashtaka kuweka mapingamizi ambayo kimsingi hana maana yote, na wamerejea kwenye kesi mashuhuri Afrika Mashariki ya Mukisa Biscuits kwamba mapingamizi haya yanachelewesha muda, yanaleta gharama na majonzi yasiyokuwa na sababu. Hatimaye mahakama ameamua vile vile, licha ya kutupilia mbali rufaa ile, kwamba faili hilo lirudishwe mara moja Mahakama Kuu kwa kuendelea kusikiliza rufaa yetu. Kwa hiyo mimi na jopo la mawakili wangu tumeamua tutaandika barua leo kwa jaji kiongozi kueleza kwamba shauri hili liko kule kwa hati ya dharura. Tunaomba liendelee hivyo kwa hati ya dharura kwa sababu Mheshimiwa Mbowe na Esther wameshakaa takriban miezi 3 ndani na sio siku 70, siku 97, zaidi ya miezi 3, na haki ya msingi ya uhuru imekiukwa kwa mujibu wa katiba. Kwa tunaomba katika mazingira kama haya hii rufaa yetu ipangiwe mapema kusikilizwa, na tunaamini wiki ijayo haitamalizika, basi shauri hili litamalizika na Mheshimiwa Mbowe. Tunaamini hivyo, sisi mawakili wake tunaamini hivyo kwamba hatimaye haki sio tu itatendeka, bali itaonekana imetendeka. Asanteni sana.